Serikali kwa kukiuka sheria za mahakama. Hii ni baada ya serikali kutia sahihi ama saini ya kuwapeleka maafisa 100 wa polisi kudumisha amani nchini Haiti. Viongozi wa Azimio walisisitiza kwamba hatua hiyo ni mbovu na itaweka maisha ya maafisa hao hatarini, wakiongeza kuwa maafisa hao wanahitajika kushughulikia maswala ya uhalifu hapa nchini. Kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa alimrai mwanasheria mkuu Justin Muturi kuiambia serikali ukweli kuhusu Haiti kama jinsi alivyoikosoa kuhusu kodi ya nyumba. Aidha, gavana wa awali wa Murang'a Mwangi wa Iria aliikosoa serikali kuhusu kutoza ushuru kwa mazao ya kilimo.
The deployment ya polisi wetu kwenda Haiti, koti imesema hiyo inafanywa kinyume na katiba yetu. So Bwana JB, leo nikiwa nyumbani kwenu na kuomba as a lawyer uliokula kiapo, na sisi wanasheria tunasema let the truth and let justice prevail even if the heavens fall. Ambia bosi yako vile umwambia kwa housing levy, mambo ya kupeleka watoto wa Wakenya waende wawawe Haiti, na hakuna serikali halali kule Haiti. In contract you must have the capacity to contract for there to be a legal contract.
Walikuwa wameweka kodi kwa bidhaa ambazo zinatolewa kwenye mashamba zetu. Wakasema kila shilingi, bidhaa za shilingi 100 kutoka kwa shamba ambazo unauza, shilingi 5 itakuwa ni kodi kwa serikali.
Zaidi ya wakulima elfu